Sasa mambo kama haya lazima tuyapiganie na kuyaona. Uona hii Mombasa kwa nini imeharibika sasa hii? Kwa sababu mambo mengi ya ada za wazee wetu hayafanyiki tena. Sijui kama safari hii kulikuwa kuna shughuli ya mji, na kama ilikuwa basi haikuwa shughuli ya mji, kwa sababu wa mji wenyewe hawako. Sisi kama wazaliwa wa mji, kwa nini mbona hatukuhusishwa kwenye shughuli kama hii? Nafikiri wakati wa nyuma kitambo mliona tulikwenda kwa shughuli fulani ambapo alikuja yule mwenye mwanahabari akizungumza, akauliza swali mbili tu.
Na mada.
Katika aliyotuuliza mimi nikamjibu lile swali, akanifuata akaniambia, wewe ni mtu sawa sawa ambaye manake ninazunguka kwa watu wote hawajanijibu, wewe unijibu sahihi. Nikamwambia la, mimi si mtu wa sawa sawa, japo mimi ninazalika kwenye usawa, lakini wataka nikuoneshe mtu wa sawa sawa. Akaniambia yeye nioneshe. Nikamwambia umemwona yule nani? Nikamwambia umeona yule ustadhi aliyovaa kanzu kule? Akaniambia yupi? Nikamwambia maana wengi waliovaa kanzu. Nikamwambia yule kule. Akaniambia naam, nimemuona. Nikamwambia basi mfuate yule, mwambie mimi ndo ninakwambia uende kule kwake, kamuulize swali lolote unalotaka, yule atakupa majibu. Shughuli ile ilifanyika wakiwa marehemu babu zetu wengine walikuwa wako hai. Vita viliingia, fujo, hasama. Kwa nini? Ustadhi ama Kaimu ama Ustadhi Muhammad kwa wengine wanaojua, ama kwa Wamzimle, yani sana sana sasa inatumika hiyo Mzimle kwenda kumwaga vitu baharini. Wale waliokwenda kule, ikiwa kuna watu walioona, zilionyesha kwenye KTN, maana mwanahabari alikuwa ni John Juma kwenye KTN. Habari zile zikaonesha kulingana na yule uchinjaji wa ng'ombe wa mji. Na msione ati Mombasa tu, huyu mtoto wangu azaliwa kwao ni Wasini, lakini kila mwaka kwa chinjwa ng'ombe. Kuna shangazi yake ambaye mpaka leo ameyashika hayo mambo. Mwanamke huyo wazungusha ng'ombe mjini kwa soma hikma ya mji, kwa chinjwa na karamu yaliwa na wanamji. Ndio ukaona kuna mzozo fulani fulani ambao uko nafikiri kwa upande wa Wasini, lakini angalia bado wao wako stick na jambo lao, kila mwaka wanafanya shughuli zao. Sasa hapa Mombasa tumekuwa hatufanyi, na kiwa twafanya basi twapingana kwa sisi wenyewe, vizazi tunaozalika na mambo haya, twatokana sisi wenyewe, ndugu kwa ndugu, damu kwa damu, ndo tunaoanza sasa. Kama sisi ndugu na damu kwa damu tutafanya hayo, je, watu wa kando watafanya nini? Ukifanya vita wewe ndugu, hata jirani aliyemuovu atakushangilia, hata rafiki aliyemuovu atakushangilia. Aidha labda upate mtu ambaye ni mwema atakuweka pamoja na wale, lakini dunia hii ni mmoja kwa mmoja, sisi wenyewe hatupendani. Sasa mambo kama haya ni mambo ambayo yafanyika hapa Kilingeni. Kwanza kupitikia ufalme wa Kaimu, kuna kiti hichi cha Kaimu. Kiti cha Kaimu hakifai kuguswa na mtu, nafikiri hilo mwalijua. Kuna kinu cha Kaimu haki.